Siku chache tu zimesalia kabla ya zoezi la upigaji wa kura Novemba 27 mwaka huu ili kuchagua wenyeviti wa mitaa, vijiji na wajumbe. Tayari vyama mbalimbali vya siasa vimezindua rasmi kampeni zao kote nchini, na kinachofanyika hivi sasa ni kuwanadi wale waliopewa dhamana na vyama hivyo ili kuomba ridhaa ya wananchi waweze kuchaguliwa.
Hayo mambo ya kwenda kuzungumza, wamesema we viongozi watangulizi hapa, tumeshajiandaa kuanzia kwenye mashina, tutakwenda kufanya kampeni ya kuwashawishi wananchi wakipigie chama chetu, na tunakuahidi tutashinda vitongoji vyote.
Nataka kuleta mapinduzi ya wakulima na wafanyakazi, kwa sababu ndani ya Tanzania watu wengi 80% ni wakulima na wanaobaki ni wafanyakazi. Kwa hiyo lengo la kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi mwaka 77 ilikuwa ni kuhakikisha kunaleta mapinduzi ya kimaendeleo kwa wakulima, wawe na kilimo bora, waweze kuendelea na wafanya.
Mkoani Njombe, halmashauri ya mji wa Njombe, ni vyama viwili tu ndio vimepewa nafasi ya kusimamisha wagombea kwa mujibu wa msimamizi wa uchaguzi Bi Kuruthum Sadiki.
Chama cha Mapinduzi na chama cha Chadema, niombe waweze kufuata utaratibu wa ratiba ambao walijiwekea ili kuweza kufanya kampeni zao, na niombe kampeni ziwe za amani.
Kampeni zinaendelea katika maeneo mbalimbali ya wilaya za mkoa huo, kila chama kikinadi wagombea wake kwa kadri ya sera zilivyoandaliwa kwa ajili ya kuzinadi kwa wale wanaotaraji kupiga kura.
Kipaumbele chetu cha tatu ni kusimamia ukamilishaji wa vibanda vya soko. Wote tumesikia mwenyekiti mstaafu amesema tulipoanzisha tulianzisha kwa maana ya kwamba vile vibanda vya soko vitakuwa vinaingiza mapato kwenye serikali, kwa maana ya serikali kuu, halmashauri watapata mapato.
Ningeomba kupewa sekondari ambayo alianzisha Mheshimiwa Mwanyika kuiomba kwenye eneo la magereza, ikafuatiliwa kwa umakini na tukapata hiyo sekondari ili kwamba watoto wao waweze kusoma.
Viongozi wakuu wa vyama shiriki katika mkoa wa Njombe wanaendelea kusisitiza wananchi kujitokeza kwa wingi kusikiliza sera za wagombea, lakini vile vile kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura ili kuwachagua viongozi wanaowataka.
Kambarage, najua matatizo yenu, najua matatizo yenu. Kazi zilizofanywa hapa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni nyingi. Sasa mimi niseme chache, niseme nisiseme?
Siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 ienda ikabadilisha tena historia ya Ramadhani. Nendeni mkafanye mabadiliko ambayo hamtayajutia ninyi, hawatayajutia watoto wenu, lakini pia hata watu ambao hawakupata nafasi ya kufanya maamuzi ya kupata viongozi wao kwenye maeneo yao, kama wenzetu akina George Sanga walioko gerezani.
Mchungaji Jonas Chatila Kidamali ni sehemu tu ya viongozi wa dini ambao mara kadhaa wamenukuliwa wakihimiza kutunza amani na kufanya kampeni za kistaarabu ili kupata viongozi watakaowasaidia kuleta maendeleo katika jamii na si wale ambao wanajali haswa maslahi yao binafsi.
Wasishawishike kufanya vitendo ambavyo vitapelekea tusipate viongozi bora kwa sababu mtu fulani amewapatia kitu fulani. Kama wanaona wanataka kumpata mtu fulani na haki haitendeki, kuna njia bora za kuzitumia. Na kuna wengine hawatafuti chochote, maadamu wamepata kakitu wanataka kufanya fujo ili kuharibu jambo fulani. Mimi hilo ningewasihi sana, hususan vijana wa Tanzania wasifanye hayo kabisa, lakini hata kama kuna jambo wanalihitaji lifanyike, basi wafuate taratibu. Sheria zetu tunazo za Tanzania, nini wakifanye, nini hawapaswi kufanya, ili kwamba wasiwe ni chanzo cha kuleta fujo na vurugu kama walivyotokea kwa majirani zetu Kenya na kadhalika.
Kampeni za kuwanadi wagombea zinaendelea na zinataraji kukoma siku ya tarehe 26 saa 12 kamili jioni ili kupisha zoezi rasmi la upigaji wa kura Novemba 27 mwaka huu. Dickson Kanyika, Star TV.